Mufti wa Tanzania kama ilivyo moja katika majukumu yake kutembelea Waislamu katika nchi yetu, tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2021 atafanya ziara katika mkoa wetu wa Katavi, ambapo ni mara yake ya kwanza kufika. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Katavi tumejiandaa vema kumpokea Mheshimiwa Mufti, na maandalizi yanaendelea na mapokezi yatafanyika uwanja wa ndege wa Mpanda majira ya saa 1:30 asubuhi. Mheshimiwa Mufti atawasili katika viwanja vya ndege vya Mpanda majira ya saa 2:30 asubuhi, na sisi wapokeaji au wale ambao tutakaojiandaa katika mapokezi tunatakiwa kufika pale saa 1:30 asubuhi. Na usafiri umeandaliwa na mambo mbalimbali, kutakuwa na shamra shamra mbalimbali, hamasa mbalimbali, watu wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tayari tumekwisha anza kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali. Lakini mpaka sasa hivi tunayo taarifa kuwa mashehe wa mikoa mbalimbali watakuja kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti katika ziara yake hii na kutuunga mkono sisi Waislamu wa mkoa wa Katavi na wananchi wa mkoa wa Katavi kwa ujumla wake. Na mpaka sasa hivi maandalizi yanakwenda vizuri. Taratibu zote tayari zimekwisha fanyika na tunaendelea na mambo ambayo atakayokuja kuyafanya Mheshimiwa Mufti katika ziara yake hii ni pamoja na kufungua na kuzindua msikiti mkuu wa Ijumaa ambao ni mpya kabisa, na pia atazindua ofisi yetu ya BAKWATA mkoa ambayo ilikuwa bado haijazinduliwa. Lakini pia atakagua shamba la mikorosho la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lililoko maeneo ya kata ya Kakese manispaa ya Mpanda. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, kama vile ambavyo anavyosisitiza umoja, ushirikiano na maendeleo, pia tutazindua mpango mkakati wa maendeleo ya BAKWATA mkoa wa Katavi wa mwaka 2021 2025. Kwa hiyo hayo yatafanyika katika ukumbi wa manispaa, ukumbi mpya ambao uko karibu na shule ya msingi ya Kashato. Kwa hiyo shughuli nyingine atakayoifanya Mheshimiwa Mufti pamoja na ujumbe wake, watatoa msaada wa kibinadamu kwa watoto yatima wapatao 100. Uniform za shule, yani sare za shule za watoto yatima wale ambao wanaosoma shule katika shule zao mbalimbali watagawiwa siku hiyo ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 10.